Aende utafute kazi ingine.
Anatafuta wapi?
Tuendelee na kazi ingine. Kwa sababu hii mambo imeshafanyika na hakuna kitu tunaweza fanya.
Anatafuta wapi kazi, madhe?
Hiyo kitu imeisha hivyo.
So guys, tulikuwa tumeenda lakini unaitwa nani tena?
Naitwa Selina.
Selina akasema, akaniambia ameongea na mama yake ili akuje kutatua mambo yenye inaendelea kwa familia. You know these are family issues and that's why we are here again. Made, thanks kwa kumuelewa mtoto wako because mambo yenye tulikuja hapa few hours ilikuwa mbaya, watu wamepigana and all that, yeah.
Okay.
So nilikuwa tu nauliza swali moja madhe. Ulikuwa unajua watoto wako wanafanya harusi?
Na nilikuwa najua.
Ulikuwa unajua wanafanya harusi na
Of course, alikuwa najua.
na bwana ya huyu?
Eh, nilikuwa najua.
Aha. Uliambia huyu?
Sikumwambia kwa sababu aliacha bwana yake akaenda.
Kwa nini? Akamwacha akaenda, sijakuelewa.
Alimwacha akasema ameenda kazi. Eh.
Sasa so wakati mtu ameenda kazi, anaweza oa mtu mwingine?
Anaweza kwa sababu hiyo hayuko na mwanaume ako na mahitaji yake.
Aha. So hawa ni wasichana wako wenye umetoa kwa tumbo yako, na huyu ni msichana wako umetoa kwa tumbo yako.
Hao ni wasichana wangu. Eh. Hata huyo ni wangu.
Inakuwa aje sasa hata kama mwanaume ako na mahitaji yake washare mwanaume kama
Wanapendana. Wakipendana, sasa tufanye nini? Na kijana si mbaya.
Kijana si mbaya.
Si mbaya.
Sasa unajua kuna kitu sijaelewa hapa. Anakuwaje si mbaya na amekuja kuoa sister? Kwani akiwa na huyu alikuwa bado ananyemelea hawa?
Kwa sababu hata pesa ile anatumiwa, anatumia na masista zake.
Yenye huyu anamtumia.
Madada zake, eh.
Huh?
Mshasema.
So huyu ana struggle kutumia bwana ndio alee mtoto wao na yeye anashare na sister zake, na huoni ikiwa big deal?
Kijana hata mtoto analea mtoto na anatumia pesa na sister zake. Instead ya kwenda kutumia na huko nje, tafadhali atumie na madada zake.
Ai, hii ni noma guys. Selina, nasikia vile mamaka anasema?
Yes. Nimemsikia.
Ulijua hiyo mambo yote?
Mi sikujua. Eh. Hata yeye sijui kama anaijua vizuri. Juu tu venye nasema.
Na mbona huyu mwanaume akimpigia simu walikuwa wako sawa hata kama wali nini kuna kukorofishana hii ndogo ndogo. They were okay. Na mbona hukumwambia bwana yake anaoa pia?
Unajua mimi sikujua vile wanaongea na yeye. Eh, wakiongea na simu siwezi jua vile wanasema.
Wewe uliambia msichana wako juu ulikuwa unaongea na msichana wako, uliambia msichana wako una nini?
Hakuna kitu nilimwambia.
Kwa nini? Maybe uone ingekuwa ya kitu ingine ya maana ya kunini. Nikuulize, au kuona ikiwa any problem kwenda kumuuliza maybe and all that? Nyinyi mkiwa na huyo mwanaume mnasikia aje kushare mtu wa sister yenu? Na nyinyi ni wasichana wa tumbo moja.
A point of correction. Si mtu wa sister yetu. Huyu ni mtu wetu, okay? Sisi wote. Kuna tofauti.
Sasa hata huyu si ni mdogo sana kuolewa?
Kila mtu ako na kitambulisho. Si mdogo. Ni mwili tu.
Oh. So ni mkubwa, ni kamwili ako nako kadogo.
Ni mkubwa, ni kamwili.
Lakini ina miaka.
Usikuwe na pressure.
Ni wetu tu.
Bora love iko. Kitu muhimu.
Madhe, huoni hapa kuna makosa?
Mimi sioni makosa yoyote.
Kama madhe ako sawa.
Sioni makosa.
Huoni makosa kabisa kabisa?
Mimi sioni makosa kwa sababu ni dada zake.
Selina, unaweza ambia mamako nini? Mimi unajua nimeshindwa sana, namuuliza na ananijibu tu vizuri, haoni makosa.
Sioni makosa yoyote.
Mimi nataka kuambia.
Na niulize kitu ingine, mtoto wake ako wapi? Hao wamekuja honeymoon, si ndio? Mtoto wake ako wapi?
Mtoto wake ako shule.
Hao wamesema wamemtupa.
Si ako na bahati hata tujampeleka children's home.
Mtoto ako shule.
Mtoto ako sawa, amelelewa vizuri na hao wasichana vile wako very arrogant.
Ako sawa, Eh. Si mimi nilikuwa nalea mtoto.
Kwani nini uko na pressure?
Mtoto ako shule.
Excuse me sister. Sijui unaongea sana. Nini unataka?
Selina, tunataka nini?
Si mimi nilikuja, nimemuita ndio tujue hii mambo vizuri.
Mambo gani?
Sio yenye mko nayo, lakini mi hata madhe sina mambo mingi. Wacha tu nataka
Haufeel hata uchungu wa huyu mtoto venye anaongea akiwa na huruma ndani yake.
Huruma gani? Si tukumtuma ende afanye kazi.
Anauliza madhe, huyu mtoto ni wako kweli umezaa na tumbo yako venye unamfanyia hivi?
Huyu ni mtoto wangu.
Madhe si pia wewe madhe nilikuwa nakutumia pesa.
Na ni yeye mkubwa. Pesa ulinitumia lakini
Pia nilisikia hadi mtoto wangu huwa anasomea shule mbaya Kajiga.
hapana. Mtoto anasomea shule nzuri.
Sasa mpaka nasikia kuna pesa huyu alikuwa anapewa za kuweka, sasa huyu akikuja ndio wafanye maendeleo pamoja. Eh? Hizo pesa ndio alikuwa anashare na masista zake.
Sasa maendeleo hapo huoni?
Hapo mimi sijui, labda ndio alikuwa anashare na yeye.
Hebu uliza mtu wako usikie.
Hiyo ndio pesa umekuwa ukiwaspell nayo.
What do you expect?
Bro, nakuuliza swali. Zile pesa zenye alikuwa anakutumia, wachana hizi zenye ulikuwa unatumiwa kula chakula na mtoto. I'm now trying to ask for the sake of her because she's in pain. Zile pesa alikuwa anakutumia zenye nimesikia akisema hapa wakati tulikuwa hapa like 5 hours ago. Hizo pesa ndio umekuwa ukitumia ama hizo pesa ziko?
Pesa gani? Sijui naongelea pesa gani.
Kuna pesa zenye alikuwa anakupea za nyinyi kukula, si ndio? Wewe na mtoto. Hizo zenye nimesikia mmekuwa
Si pesa ilikuwa unalipa school fee ya mtoto.
alikuwa analipa school fees ama aje?
Bado ni kuna pesa nilikuwa nampatia ya savings. Juu nikitoka kuna pesa tulisema tuwekange savings. So kumaanisha hata hiyo ashatumia.
No, but right now tunasavia mtoto wangu. Yeah, that's the thing.
Aje?
Right now tunasavia mtoto wangu.
Mtoto mgani?
I told you I'm 3 months pregnant.
Sasa wewe pesa za huyu ndio mna madhe, unasikia aje wanaongea?
Kwani ndio mlikuwa mnatumia?
Hey, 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 hey.
Kwani ndizo mlikuwa mnasavia mtoto wako?
Usishautie bibi yangu tafadhali.
Unasikia wanaongea aje?
Hiyo ndio pesa kuna pesa nilikuwa nakupatia pesa ya mahitaji. Ukuje unaangalia mtoto kwa madhe, unaangalia kama anasoma, unalipa school fees.
Mahitaji.
Na bado pia madhe kuna pesa nilikuwa nakutumia.
Wewe kwanza huoni maendeleo?
Uza.
Sasa
Huoni?
Maendeleo gani?
Selina, sasa hiyo pesa unataka na pesa nimekulea mpaka hapa umefika. Sasa unataka nikurudishie pesa?
Mama mwambie.
Huwezi sema hivyo sababu mi najua pesa yenye nilituma mfurnish nyumba na mfanye renovation, mtoto wangu akae maisha mzuri. Sasa nasikia shule yenye anasomeanga na huku ni shule hata si haieleweki.
Sasa unataka tufanyeje na pesa zilitumika zote?
Mi nataka mnipatie pesa yangu.
Pesa gani?
Utolewa wapi pesa?
Hawa wasichana wako wacha tu wakae na huyo bwana.
Ai.
Sisi ni
Ai, pesa
Nyinyi
dada zako.
gani?
kweni romantic jamani.
You the same us.
Pesa unatolewa wapi?
Kwenye tu mlieka, siwe nilikuwa nakutumia pesa.
Nishakwambia hizo pesa zako labda
Fanya hivi, hebu toka urudi mahali ulikuwa. Kwa sababu hakuna pesa utapata.
Pia huyu nilikuwa namtumia pesa. Hizo pesa zote ninazitaka.
Madhe. Sasa kama umeamua huyu aolewe na huyu aoe wasichana wako na huyu msichana wako you don't care about her. Au yani haufeel kitu, yani haufeel hata uchungu yake. Sasa si ndiye alikuwa na request, yeye amwambi hata zile pesa alikuwa anamtumia za kukula na za mahitaji. Yeye anamuuliza zile pesa zenye alikuwa anaweka.
Sasa hiyo pesa ilitumiwa, sasa itatoka wapi pesa?
Na mama, mbona unamtetea? Mbona mnamtetea?
Ah, huyu msichana wako amesema,
Kwa sababu hawa watu ndio tulikuwa na wao.
huyu msichana wako mdogo,
Unamtetea na amenifanya mambo mbaya.
Wakati ule ulikuwa tulikuwa na hawa watu.
Unaona mambo yenye amenifanyia na yet unaitikia bado wakaa na hawa sisters wangu wote watatu.
unaona huyu msichana amesema pesa ako nazo ni za zenye mnaweka ni za mimba ya mtoto wake.
Unajua nini?
Unaelewa?
So already ako na mimba.
Sasa that means ako na pesa. Si uwaambie tu wakumpe pesa alafu watafute maisha yao.
Eh.
Sasa anawapea pesa na yeye na wao wakuwa wakitumia nini sasa?
Hebu mama waulize.
Exactly, mom.
Wanatumia nini?
Mumwambie.
Hebu mama mwambie.
Na si wangetafuta pesa zao.
Pesa wanatumia nini?
That's my mom.
Mom.
Mimi nilikuwa kutafuta pesa yangu na mtoto wangu.
Sasa ni wewe ulituma.
By the way, nani alikupea mimba?
Ni wewe ulituma hizo pesa.
Sidhani kama ni ya huyu.
Kwani ulikuwa hapo ndio ujue?
Hakuna mtu alikulazimisha utume pesa, ni wewe ulituma.
Ai.
Ulikuwa ndio ujue?
Hakuna cha kujua. Mtoto wako hata tujui, hata hafanani yeye.
Hata hakuna hata kidogo.
Hata character.
Okay, tutawaona.
Haya.
Afadhali wako ashazaliwa, ngoja wangu akuje sasa.
Uzuri zote tuko tu hapa.
Madhe, mimi kile kitu nataka, ebu ambie, si hata nimekuwa nikimlipia ni, like mnanipigianga simu nyinyi wote. Huyu akitaka kunipigia unanipigia.
Simu gani?
Nataka pesa, nataka nimefukuzwa sijui nini, sijafanya exam, nini nini.
Na
Nimekuwa nikiwatumia pesa.
utaniboja
So hivi ndio mmenilipa.
Madhe.
Sasa kwa sababu umejua, sasa hiyo kitu achana iishe hivyo.
Itabidi uzoee.
Kwa
Eh.
Hapana, ebu amka.
sababu wamesha
Kitu gani hiyo inafaa kuisha?
Unajua hiyo harusi juu imefanyika huku, wewe ulikuwa unajua. Ebu amka nikuonyeshe kwanza.
Kuja.
Unaenda kumuonyesha nini?
Nimekuonyesha. Kuja nikuonyeshe.
Na mama anajua.
Unaenda.
Mam, twende.
Mama, unaenda wapi?
Pana, mam, twende.
Ah, mama anajua.
Twende. Twende nikuonyeshe.
Usitembee sana, utaumiza mtoto.
Ona, si unaona hata hizi balloons? Kwani unafikiria zilikuwa za kazi gani? Ona. Si unaona? Eh? Kuja.
Mama, hebu ona.
Ona. Huku ndio mambo ilikuwa ikifanyika sasa. Ati wako honeymoon.
Sasa kulikuwa na vita huku.
Hata hii ni jina.
Eh, hata hii ni jina. Ona mambo yenye imekuwa ikifanyika.
Sasa kwa sababu hiyo imefanyika, wachana na hiyo ikae hivyo.
Sasa na wachana nayo.
Na uendelee na maisha
Mimi
Alafu unajua ameharibu kazi.
yako.
Kazi yake imeharibika.
nimeharibu kazi, kazi yangu imeharibika.
Si ati ni yeye ameharibu, ameharibiwa kazi na mtu. Ataishi aje?
Sasa
Lakini mimi pesa zangu wanipatie ni waache.
Sasa you don't feel au feel mtoto wako akiwa na shida.
nitasemaje? Na hata nikisikia nitafanyaje? Na pesa zimetumika, zimeisha.
Baba yako ako hai?
Hapana.
Sasa tutafanyaje?
Na mimi ndio nimekuwa nikiwaprovidea kila mtu madhe. Ama madhe nadanganya?
Najua hivyo lakini
Na mbona mmenifanyia hivi? Hata wewe umewasupport. Mbona unawasupport kwanza?
nimewasupport kwa sababu hiyo kitu imefanyika na hakuna kitu tunaweza fanya.
I'm support juu mama yetu.
Hiyo kitu imefanyika na hakuna kitu tunaweza fanya.
Our one and only mom.
Ati turudishe nyuma.
So kama mimi hakuna kitu mnaweza fanya, mimi mshikane na huyo bwana wa hao wasichana, mnitafutie pesa zangu.
Pesa gani?
Mimi pesa sina.
Ai, ah.
Nikae maisha yangu.
Mimi pesa sina.
Hivyo tu.
Mimi hakuna pesa narudisha.
Sina mambo mingi.
Kwa sababu hata mimi nimekulea mpaka hapo.
Pesa ni imeisha.
Mimi sina pesa.
Nimekuwa nikiwaprovidea na kila kitu, mkiniitisha kitu nawapea everything. Then nakuja kubaki ni kuje nianze zero na mtoto wangu.
We?
Hiyo tunajua na tunashukuru.
No, you have to pay me back my money.
Lakini mimi side wangu sina pesa.
Mpeni tu pesa zake.
Mtanipatia pesa yenye mko nayo.
Sasa nyinyi mkiwa na pesa mumpe, lakini mimi sina.
Usiongee sana.
Wewe unasema tumpe pesa zake,
No, me right now I'm very delicate. I can't work.
Mimi sina pesa.
tunatoa wapi?
Nyinyi mkiwa na pesa mumpe.
Mama, unaona pesa gani?
Lakini side yangu mimi sina pesa.
Me right now I'm very delicate. I can't work. Excuse.
Hata sikuwa
Sasa kama you can't work, unategemea pesa zake? Are you serious?
unategemea pesa yangu. Kwani kwa kufanyia kazi?
Time yeye alikuwa mjamzito tulikuwa tunampampa everywhere everywhere. Right now it's my time.
Aki,
Eh.
Excuse me.
by the way.
Yeah. It's my time. Let me enjoy.
Na kwani mimi sijawalipia hata hizo macolleges.
Ah, college ya nini? Ah, ungekuja usome.
Tatupea pressure.
Wewe kama mwanaume kenye kanapendwa hata kakonde kataisha kakiwa na wanawake wadogo.
Hebu acha kumuita kama
Ah, wewe,
Nakuuliza, umeplani aje
mwanaume.
respect our man.
kupeana pesa za wenyewe?
Mtu mwenye amesahau na mtoto wake.
Si ndio nashindwa?
Ndio wanategemea hawa. Tena ni mimi nilikuwa nampea pesa.
Unadhani atakusaidia?
Nikifikiria ati anakuja kuangalia madhe.
Hawezi wasaidia.
Juu nilikuwa nataka
Msichana na tena usiongee mbaya tafadhali.
Yeah.
Ukianza kuniinsult sasa itakuwa mbaya.
Don't mind her.
Okay.
Mwasio mtu.
Sawa.
Yeah.
So long as we are together.
Together.
Yeah.
Happily married.
Sasa Selina, hebu hiyo kitu isha hivyo.
Mimi siwezi itikia. Kama itaisha pesa zangu zikue. Hivyo tu.
Pesa gani?
Mimi saidia yangu sina pesa.
Kama mnataka iishe madhe.
Mimi hakuna kitu narudisha.
Hapana, mimi kama unataka iishe.
Mimi sina pesa.
Mom so ni mamake. Si lazima it's her
So Selina.
Mimi sina pesa.
responsibility kushughulika.
Siwezi kuja kuanza zero na ni nyinyi nilikuwa natumia do. Aje sasa?
Wewe anza penye utaanzia.
Sasa vile utafanya Selina, vile
Unajua Selina utatupea stress.
Yeah.
utafanya, utatoka urudi na huko ulikuwa, wacha wale wengine na
Sasa narudi aje? Kuna mtu aliniharibia job, siwezi rudi.
So ni fault yetu.
sasa utafuta job nyingine.
Sisi tulikuharibia job yako.
Huku Kenya biashara ni mingi.
Ni mingi.
Kwa nini mko mnafanya hizo biashara mjilipie?
Eh, swende, hakuna kitu kaya. Swende uanze kuzona na your mates are working.
Kwa nini hamkuwa mnafanya hizo biashara mnasema ni mingi?
Yeah, mwambie.
Mm.
Kwanza how old are you sahi?
Sitaki kujua.
Ona sisi wa
Kubishana na sisi ya at this age.
Sijui.
aki
At this era.
Yeah.
at this era. Eh, nakuhurumia. By the way, I saw your other classmates. Amejenga nyumba, sijui sahii unafanya nini.
Hata mi ningekuwa na yangu.
Haya, pesa zake ziko wapi ajenge hiyo nyumba?
Nyinyi ndio mmekula pesa yangu.
Ah, kuna
Ningekuwa na kubwa sana.
Evidence. Evidence.
Na msinifananishe na mtu.
Sasa Selina, vile mimi nasema wachana na maneno mingi, kwa sababu amewaoa wakiwa watatu, akae tu na hao, wewe uende utafuta maisha yako na hiyo kitu ishe hivyo.
Mom, tumekuita hapa usolve na you are not even doing anything.
Thank you. Thank
Sasa
yes.
you, ma'am.
madhe,
Thank you.
Nothing else.
Thank you.
naanza aje?
Mom, you speak common sense.
Mi nataka pesa zangu.
Pesa gani?
Pesa ishaliwa.
Mshikane mjue venye mtanipatia pesa yangu niende nikaanze hiyo maisha mnasema nitaenda kuanza. But sitoki bila pesa yangu. Naenda kuanza aje?
Selina utaenda.
Siendi.
Huwezi kaa hapa.
Siendi.
Na by the way, ukienda uchukue mtoto wako
Utaenda.
Siendi.
tafadhali. We don't want bargains.
Siwezi hata waachia.
We are expecting another one.
Siwezi hata waachia manubu nyinyi.
Mtoto kichwa ngumu kelele kama mamake.
Siwezi waachia mtoto wangu tena.
Hebu mtoe nje aende.
Siendi.
Aya,
Haya, siendi.
Acheni kuongea mbaya tafadhali.
Siendi.
Just be nice. Sasa niwaambie madhe, tunaweza toka na amani, sawa?
Siendi. Hmm?
Okay.
Lakini I want to say something before I go.
Okay.
Niliwaambia aje tukiwa huko ndani?
Ulituambia aje?
Nilisema aje nikiwa huko ndani?
Mimi iliingia hapa ikatoka huko, I don't know.
Mimi nilikuwa nakusikia. Mimi sikusikia kitu.
Hamkusikia kitu nilisema?
Hai.
Bye.
Nilisema nimekuja kufanya nini?
Hebu tukumbushe.
Kuwa destroy, sawa?
Una destroy nani?
Unaona madhe?
Mm.
Ile vitu mmefanyia huyu msichana?
Mm.
Hiyo hatuachi. Unacheka?
Mm.
Wacheka, hii hatuachi.
Okay.
Know that we are coming for you. Not even before the end of today.
Yeah.
We are coming. Sawa?
Okay.
Ukaa ukijua hivyo.
Director.
Mkame.
Na mimi hata naweza sema hata sitoki.
Toka. Toka. Mwende mkuje na mwenye mnakuja na yeye. Endeni. Enda. Toka.